Tabora, karibu Toronto.
Mafunzo maalum ya vijana yalilenga kwanza kuwaandaa vijana waweze kujiajiri wenyewe, lakini pili kuwaandaa vijana waweze kujijenga kiuchumi.
Mali bila daftari hupotea bila habari. Msemo huu unawakutanisha vijana wajasiriamali zaidi ya 200 kutoka manispaa ya Tabora katika mafunzo maalum ya kuwajengea uwezo wa kutambua fursa na kuzitumia kulingana na mazingira yanayowazunguka ili kujikwamua kiuchumi na kuondokana na wazo la kusubiri kuajiriwa na serikali.
Hivyo vyote ni fursa kwetu sisi kama vijana. Lengo kubwa ni kwamba tufanye hatua, tutoke tulipo ili tuendelee kwanza kuangalia fursa. Serikali ipo kwa ajili yetu na inaangalia sisi tunafanya nini ili sisi tuweze kujongea. Kumbe wanataka kuona tu kwamba sisi tunaanza na nini, tunafuata na nini ili waweze kutusapoti kwa ajili ya kutusapoti tuendelee na ukubwa na kutengeneza kwa ukubwa zaidi.
Katika mafunzo haya vijana wameunganishwa na kufundishwa mambo mbalimbali na wataalamu kutoka Ofisi ya Maendeleo ya Jamii Manispaa ya Tabora, Wakala wa Misitu nchini TFS, TBS, Ofisi ya Mkemia Mkuu, Shirika la Posta Tanzania, TRA, NSSF, NMB, TPO pamoja na Shirika la Kuhudumia Viwanda Vidogo Vidogo nchini SIDO.
Wanapaswa kabla hawajaanza kuzalisha wafahamu dhana kamili ya ujasiriamali. Hapa walivyo wanatofautisha mambo yanapoitwa ujasiriamali, wanajua ni nini kifanyike kwa mjasiriamali, wanajua sifa za mjasiriamali. Alafu walijifunza usindikaji na ufungashaji bora wa asali, usindikaji na ufungashaji bora wa vyakula na matunda. Wamejifunza utengenezaji wa batiki, wamejifunza utengenezaji na ufungashaji bora wa sabuni, wamejifunza duka mtandao, na wakati wa mafunzo tuliweza kununua tukiwa hewani, na bidhaa zote tulionunua wakati wa mafunzo tumezipata. Uundaji wa vikundi na elimu ya mikopo ya vikundi ile ya asilimia 10 ya manispaa zetu na halmashauri, lakini pia fursa zilizoko za kufanya kazi na serikali, na hasa hasa kipindi cha sasa hivi ambako serikali imetenga fedha kwa ajili ya vijana kwenye mfuko ule wa PPRA.
Ni dhahiri kuwa hii ni nafasi adimu na adhimu kwa vijana hawa katika kujiandalia mazingira ya kuanza kujiajiri na kuajiri wengine pale mitaji yao inapokuwa.
Yaani mchanganyiko unatakiwa ukoroge vizuri imadi kuepusha usishike chini ya sufuria yako. Baada ya hapo chili sosi yako itakuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Na chili sosi hii unaitumia kwa matumizi mbalimbali, aidha kwenye kulia chakula, mfano chipsi, kwenye chakula chochote kile, kama ni ndizi za kukaanga, inakuwepo tayari kwa matumizi ya jamii.
Zipo bidhaa zinazozalishwa na vijana hawa ambazo kwa sehemu kubwa zinatumia kemikali ili kuweza kumfikia mtumiaji wa mwisho ikiwa na ubora na viwango vya soko la ushindani. Kupitia mafunzo haya, Ofisi ya Mkemia Mkuu wa Serikali Kanda ya Kati inaeleza kwa nini imelazimika kufika mahali hapa.
Tuliona wajasiriamali wamekuwa wakitumia kemikali bila kusajiliwa, lakini sheria imetoa takwa kwamba mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali kuweza kutoa mafunzo kwa wadau wote wanaojihusisha na kemikali, na hasa kifungu cha 11 mpaka 15 inasema mtu yeyote yule anayetumia kemikali, kama ni mwingizaji, mtumiaji, msafirishaji, anahifadhi au kwa namna yoyote ile, lazima asajiliwe kwa mujibu wa sheria. Lakini pia kupata elimu ya namna bora ya kutumia kemikali, sababu tunajua kemikali ni kitu tofauti, sio chakula, na ukishika kemikali au ukijihusisha na kemikali pasipo kufuata matakwa au namna bora ya kujihusisha na kemikali, basi ndio hapo unapata madhara. Madhara ni mengi kama tunavyosikia. Madhara mojawapo ni kupata magonjwa ya saratani, kupata magonjwa ya pumu, kinga ya mwili kupungua mwilini, lakini pia kemikali inaweza ikaenda kubadilisha mfumo mzima wa seli au wa jini mwilini. Kwa hiyo kemikali, lakini pia kemikali inapunguza uwezo wa mwili kupambana na magonjwa, inaenda ku affect immune system ya mwili. Kwa hiyo tukaona ni muhimu basi wajasiriamali hao tuwafundishe, sababu tunajua serikali inatumia gharama kubwa pia. Kama watu wataugua, wataumwa, serikali inatumia gharama kubwa kuingiza madawa.
Kufundishwa na kuelewa ni hatua ya kwanza, lakini swala la kwenda kufanya yale uliyoyapata kwa vitendo ni muhimu zaidi, hata kwa kuanza na bidhaa chache miongoni mwa nyingi ulizojifunza.
Kabla ya hapo nilikuwa sijaelewa maana ya mjasiriamali na wala nilikuwa sijui nini maana ya mjasiriamali, lakini kwa sasa nimekuja, nimejifunza na nimeelewa maana ya mjasiriamali na nitafanyia kazi niliyojifunza. Mjasiriamali ni mtu yoyote ambaye anaweza kubuni kitu au kutengeneza kitu na kikauzika.
Na kikaingia sokoni na kikauzika na watu wakakikubali. Mjasiriamali ni mtu mbunifu ambaye anaweza kujishughulisha.
Idara ya Maendeleo ya Jamii Manispaa ya Tabora inawataka vijana hawa kuchangamkia fursa za mikopo inayotolewa na serikali kupitia mamlaka zake.
Sisi kama manispaa tumeona kwamba kuna fursa nyingi sana kwa vijana, hasa fursa ya mitaji kupitia mikopo inayotolewa na 4% ya mapato ya ndani tumetenga kwa ajili ya vijana. Lakini tumeona changamoto kubwa, vijana wetu wengi wanatamani kuzipata hizo pesa, lakini wanaenda kutekeleza katika shughuli ambazo hazina tija au ambazo haziwezi kuwasaidia, yani zitakuwa hazina muda mrefu katika kuwapa manufaa. Kwa hiyo tukaona kwa kushirikiana na SIDO pamoja na TPO, tukaona tuwajengee uwezo vijana wetu wapate ujuzi, hata tunapounganisha na fursa mbalimbali za mikopo inakuwa na tija.
Matumizi mabaya ya kemikali yanaweza kumtia hatiani mtumiaji, si tu kwa sababu hajafundishwa, kwani hairuhusiwi kutumia kemikali katika uzalishaji wa bidhaa pasipo kusajiliwa na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali.
Lakini kwa wajasiriamali wadogo pia kanuni imeangalia hilo, imeweka fine kuanzia milioni 1, milioni 1.5. Lakini sasa serikali pia imeangalia hilo la kuwasaidia wajasiriamali wadogo, kwa sababu wajasiriamali ndio tunawakuza wawe baadaye na viwanda vikubwa, wawe watu wakubwa wanaomiliki kemikali, wanaomiliki viwanda. Ingawa pia hatujaliacha hilo kuambia bwana, ni ukifanya kosa, ukitumia kemikali bila kusajiliwa ni kosa kisheria chini ya sheria ya kemikali sura 182. Kwa hiyo adhabu zimeainishwa na tumewaambia kwamba ni vizuri, ila si tuko kuwaelimisha, tutaki wafikie kwenye adhabu. Tuhakikisha kwamba wao wanafuata sheria kama inavyotaka, lakini pia wanapata uelewa mzuri wa kutumia kemikali kuhakikisha kwamba itawaletea madhara watoto wao na familia zao, lakini na nchi kwa ujumla, ili kuhakikisha kwamba nchi yetu ni salama na inakuwa mahali pazuri na salama pa kuishi.
Na mwisho, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani hapa anahimiza vijana hawa kuonesha bidhaa na huduma zao kupitia duka mtandao linalosimamiwa na shirika la posta nchini Tanzania.
Lakini sasa tuna fursa ambayo utoki, unauza bidhaa zako kwenye mtandao. Sasa wote tumeshajua jinsi ya kujisajili sasa. Tena uzuri wa duka mtandao unaanza mdogo mdogo, tuna bidhaa zako chache unaanza. Kwa hivyo tuone jinsi gani ya kutumia fursa ya duka mtandao ambao wenzetu wa posta wamewezesha. Mwanzoni nilivyokuja hapa nikampa challenge mwenyeja wetu wa SIDO, nikamwambia najua SIDO mnakuaga na zile catalog. Walikuwa wana kama gazeti wanaweka bidhaa zinazotengenezwa maeneo mbalimbali. Sasa nikamwambia ile catalog sasa unganisheni na posta, ili badala ya kuonyeshwa kwenye makaratasi iwe kwenye mtandao. Na kweli walifanya hivyo, na hivi sasa nimefurahi kwamba kuna bidhaa zilinunuliwa kwenye mtandao. Sasa na sisi tunataka tuuze, tupate jinsi gani tutakavyoweza kufuatilia, tuone bidhaa za Tabora wale ambao wameshaweza kuuza. Sijui nani mmeshaanza kuuza? Mmeweza kuuza? Safi sana. Tabora oye!
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.